Kuoga hakuna faida yoyote. Najua umewahi kulisikia hili, lakini leo ngoja niongeze nyama. Kibiolojia, mwili wako huwa unatengeneza mazingira ya kila kitu, hususan kinapotokea kwa upande mbaya. Yaani mwili huwa una defense mechanism. Utafiti uliofanyika na Scientific American wameeleza ya kwamba wale watu ambao wanaoga zaidi ya mara mbili ndani ya masaa 24 ndio watu ambao wanaongoza kwa kusumbuliwa na matatizo ya ngozi. Kama hautaki kuniamini, jaribu kumfuatilia mtu ambaye anaoga sana. Lazima utamkuta anahangaika. Labda sijui nataka nitumie mafuta haya, haya yamenikataa, nataka nitumie, lazima. Simaanishi kwamba natetea watu wawe wachafu, lakini kwa sababu ambazo za kibinadamu zetu wenyewe tunaziweka ya kwamba labda nanuka, labda sijui ngozi yangu inanata, sijui jasho, mwingine nitachafua mashuka, mwenza wangu atajisikia vibaya na bla bla kibao. Ni sawa, hakuna shida. Lakini kimwili there is no that, yani kushindilia ya kwamba lazima nioge tena mara tatu mara nne. Sitetei, usije ukasema okay, ameshasema tusioge, hatutooga. Lakini kama inakufaa unaweza ukaoga, lakini kuoga sana wala sio ushindi. Kuoga sana wala haikufanyi wewe uwe msafi. Kibiolojia kwenye ngozi yako nimeeleza hapo, kunakuwa kuna mafuta na kuna baadhi ya kemikali ambazo zinaandaliwa kwa ajili ya kulinda ngozi. Kama unaoga sana, maana yake you are working against. Utatoa ule uchafu, lakini utatoa tena kwa wale ambao wanatumia let's say sabuni, mfano sabuni ya Dettol, au wanatumia na madodoki yale ambayo magumu. So mtu unakuta ana wrap, anasugua azifu, yani ana scratch kabisa kwamba yeye anaamini inatoa uchafu. Lakini kwa upande mwingine si nzuri kiafya. Take a slight bath. Sio lazima, yani sabuni ya kawaida, apply maji, fute na taulo, imeisha. Sio lazima na sio muhimu. Na ndio maana utagundua kwamba hata ukioga vipi, baada ya muda ukichukua au ukitoka tu kuoga, ukichukua taulo jeupe kitambaa ukijisugua hivi unatoka na uchafu. Ule uchafu una faida na kuna kitu unakusaidia. Usije ukashindana na kuamini ya kwamba natakiwa niwe, yani natakiwa na smoothness, nipate ile tone ya kwamba niko almost clear. Hiyo haipo. Kiafya si nzuri sana. Oga kawaida mara mbili sio mbaya. Lakini kama unaumwa au kama umeshika vitu ambavyo let's say umefanya kazi umekutana na mazingira ambayo ni machafu sana, labda umeshika kitu ambacho let's say kina parasite na vitu kama hivyo, unaweza ukaoga. Au labda upo kwenye kipindi ambacho wanawake nadhani mnanielewa, kile kipindi unaweza ukaoga sawa, lakini kwa mara zote hususan kipindi ambacho haufanyi makazi magumu, unaweza kulinda afya ya ngozi yako. Sio lazima ukimbilie kwenye vipodozi. Vitu vingi vinatengeneza kwenye mwili vyenyewe. Kila siku utanunua kipodozi mpaka leo. Unaweza kushare makala hii kwa mtu ambaye unahisi labda aogi sana na alikuwa hajui kwa nini, lakini kwa mtu ambaye unahisi anaoga sana akiamini ya kwamba anaisaidia ngozi yako, share walau nao wajifunze. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS, tunasema jitambue, jitibu, jiamini.